Sikiza neno la Mungu. Huwa ninasema ya kwamba Mungu huleta neno lake kwa wakati wake. Jina la Bwana litukuzwe. Kitambo nilikuwa ninaona ya kwamba mhubiri akihubiri ni kama ameona maneno nimeyafanya. Sijui kama tungali na watu kama hao siku hizi. Anahubiri na unaona ni wewe ndio amekufikia. Uza jirani, ushaikutana na kitu kama hiyo? Na sasa over the weekend hajakuwa na wewe ama wiki mzima hajakuwa na wewe. Lakini nikagundua watu husahau. Mungu akipeana ujumbe anapeana kulingana na wakati. Kitambo ningeona mtu baada ya mahubiri anahama kanisa. Na ninashuku hata mahubiri haya wengine watanikasirikia. Uza jirani, ulitoka asubuhi umekasirika? Si umwambie kama ulikasirika shauri yako. Kwa sababu bado ninahubiri saa hii tu. Na hata nikawawekea mpaka WhatsApp, si ndio? Leo download WhatsApp usikize. Asubuhi hatungeweka kwa sababu hatukuwa na stima. Kwa hivyo kuna wale ambao labda walingoja online, hatungeweza kupokea. Siku ya leo tunaendelea tukasoma kushinda roho ya usaliti katika mwili wa Kristo. Kushinda roho ya usaliti katika mwili wa Kristo. Nasema ya kwamba overcoming the spirit of betrayal in the body of Christ. Overcoming the spirit of betrayal in the body of Christ. Na tukaona ya kwamba betrayal is one of the deepest wound a person can experience. Usaliti ni kidonda kikubwa zaidi ambacho mtu anaweza kutana nacho ama kinaweza muumiza mtu. Hakuna kidonda kibaya kwenye maisha ya mwanadamu aliye hai kuliko kidonda cha usaliti. It is one of the deepest, very deep wound that a person can experience. Asubuhi tukajifunza vile Yesu, the way Jesus himself experienced betrayal from one of his own disciples. Yesu mwenyewe alikumbana na hali hii, alikutana nayo kwenye huduma wake. Na nikasema kwa sababu alikutana nayo, yeye mwenyewe alisalitiwa na mmoja wa wanafunzi wake. Na tukajifunza ya kwamba Mungu anatuita kuwa waaminifu kukataa roho ya usaliti. You have been called to be faithful and reject the spirit of betrayal. Roho ya usaliti. And we saw in John chapter number 6, verse number 70, 71. And in the morning we began by verse number 64. Tukateremuka all the way to verse number 71.
Na kuna mambo ambayo tuliyaona pale, yale ambayo Yesu akawa anaongea na anauliza wanafunzi wake maswali. Akawa anawauliza, sio mimi niliyowachagua? Si ni mimi nilichagua nyinyi? Na asubuhi tukajifunza kwamba unaweza mchagua rafiki, kumbe unamchagua msaliti. Na nikauliza ya kwamba kati ya marafiki mkiwa wanne, watano, ama even wawili, lazima kati ya wawili kuna msaliti. Niambia jirani, vile nakuangalia unachukia pastor. Hiyo direction pastor anakuja nayo, he is not friendly to you. Wengine watasema nimekuja na maubaya. Hakuna siku mimi hukuja na maubaya. Si ni ukweli? Unajua hata kuna Yesu, tunasoma maandiko wakati Yesu alikuwa anafungua maandiko, anafundisha mpaka watu wanafunga masikio. Tushaisoma? Hamjawahi soma? Mpaka Wafarisayo wakasema huyu ni nani? Wakafunga masikio. Paulo akahubiri mpaka akabebwa na kutupwa huko. Wi! Hamjaisikia walitupwa nje? Walihubiri mpaka ikawawaza, ikawawasha. Tukaona nabii akahubiri mpaka akamwambia hapana, we sema kile tunataka, sio kile Mungu anasema. Nini ndio nakuwa msomaji mzuri. Alihubiri mpaka kichuo cha Isaya, wakakasirika sana. Na mwanafunzi lazima aige. Nani? Mwanafunzi anaiga na anakuanga mbaya kuliko. So mimi natengeneza wabaya kuliko. Eh? Nakumbuka siku moja tukisoma tu hii masomo nyinyi mnasoma hii. Tulikuwa na wachungaji walitoka Free Pentecostal, PCEA, Full Gospel. Tulipo graduate tu mara moja pa. Na yeyote ambaye tulienda kuhubiri kanisani, ilikuwa mwisho wa kuhubiri kwa hiyo pulpit. Na wote wako na ministry zao sasa. Sasa sijui tulipewa nini. Uliza jirani, wewe unaona bishop anakupea nini akifundisha, anakupea nini? Eh? Karibu sisi wote, hata yule ule mwalimu wetu alihubiri siku ya graduation, alienda na akafutwa kazi na bishop wake. Na saa hizo wanafanya vizuri. Labda mimi ndo naweza kuwa wa chini tu. Ati mimi ndo naweza kuwa wa chini. Eh? Ati mimi ni fire. Eh? Na nikakumbuka siku moja nikaambiwa, ninarudianga kuambia, niliambiwa kama wewe utahubiri hivyo unahubiri kwa hii dini hautawahi kaa. Na nilishuhudia ni ukweli. Nilishuhudia. Sikufanya nini? So shida ni moja, tulifundishwa nini? Kwa sisi tuna kitu moja tuliambiwa, tukitoka tukaambiwa keep the fire burning. Keep the fire burning. And what we learn here so many years haiwezi taka. Kile tunasoma hata wasomi wenye theolojia hawatataka ufundishe na ueleze. Maanake ni siri zaidi ya theolojia. Bwana Yesu asifiwe. We can talk About Judas Iscariot. Yes, alisulubisha, but the main key when you apply to your life, you need to understand. We learn a lesson of betrayal. Na ndio tukasoma mpaka Yesu, wacha nisomee wale wamekuja saizi ndio wasiseme pastor amenianza. Na wala Mungu kwa asubuhi, enda kwa WhatsApp udownload hiyo mahubiri, utaisikizia kwa nyumba.
Yohana Mtakatifu 6 mlango mdogo ni ule wa 70, inasema, Yesu akawajibu, "Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani?" Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmoja wa wapo wa wale thenashara. Bwana bariki andiko.
Hebu rudia hiyo 70. Branson ameseti mic mbaya ndio sababu inakunyonga.
Neno inasema, Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu,
"Je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?"
Mimi sikuwachagua nyinyi Shara.
Shara.
Thenashara ni kumi na Mbili, ya 12.
wawili. Na mmoja wenu ni shetani?
Mmoja ni nani? Sasa nani alichagua shetani? Eh? Nani alichagua shetani atembee na wao kwa huduma? Mpaka anauliza, nilichagua nyinyi lakini nilichagua nini? Shetani. Sasa jirani, kwani Yesu anachaguanga shetani pia? Because yeye ndio amesema niliwachagua, si ndio? Lakini kwenyu 12 Satan ako huko. Kai. Yesu alikuwa na akili mzuri. Alikuwa na akili mzuri. Anachagua mpaka anachagua shetani akuje kwa huduma. Anaenda healing, anaenda na shetani. Anavufua wafu shetani. Tena anafanya nini? Na unajua nyinyi hamsomi vizuri hapo mahali. Mimi sijui Yesu akili ilikuwa wapi. Huyo huyo shetani. Huyo anasema nilichagua. Wakakula? Walikula? Treasurer wa Yesu alikuwa nani? Nilikuwa najaribu kuangalia. Eh? Treasurer wa Yesu akifanya huduma. Because yeye alikuwa na news reporter, alikuwa na treasurer. Alikuwa na si alikuwa Yuda. Kumbe Yesu akaamua shetani ilinde pesa. Yesu akaamua shetani ilinde pesa. Yaani mwana wa Mungu kabisa. Yaani anatembea mpaka anakosa, anachagua mpaka anaokota. Mpaka anamwambia tuende. Lakini out of 12, 11 wakakuwa disqualified. One akaqualify to be the truthful treasurer. Uza jirani, unajua mambo ya Mungu achananga nayo. Achana na mambo ya Mungu kabisa. Because the way God operates things, he knows why. Yesu akatembea akaokota. Mwanafunzi wa kwanza aliokota ni nani? Kai. Amwajui, si msome hapo wanafunzi wake. Wa kwanza alikuwa nani? Simon Peter. Wa pili James na mabrothers, ndio? Watatu Wa nne John. Tano. Simusome tu hapo zimeandikwa, kwani nyinyi mnakaa dunia gani? Watano alikuwa nani? Filipo. Wa sita? Someni hapo haraka. Nataka mniambie wanafunzi wa Yesu. Uko na Bible 24/7 na hata hujui. Kila siku unabeba Bible na haujui wameandikwa wapi. Okay. Sio mnaniuliza basi na nimesema mfungue. Bible mko nazo, huwezi niambia haujui mahali wanafunzi wa Yesu waliandikwa. Mpaka mahali alianza kuita mmoja kwa mwingine, mmoja kwa mwingine. Mtafute na mpate. Tafuteni haraka, na ukipata simama ndio nijue wala wajui. Fungua Bible. Umepata? Hata wale wanafunzi wako class. Hey. Haraka. Hamjaona? Oh. Nafundisha nini? Nahubirianga vitu gani? Nyinyi wote tu hakuna mtu amepata. Hata jadwata. Eh? Eh? Tunataka tuone wanafunzi. Tuende one by one tuone. Eh? Soma. Eh? Wewe soma mahali wanafunzi wako, usiniulize kitabu na usiniulize verse. Wewe anza kueleza alipotembea alikutana na fulani anaitwa fulani, akasonga akasonga akasonga. Aha.
One day Jesus was standing on the shore of Lake Gennesaret.
Alikuwa amesimama tu anaangalia venye watu wanafanya job.
While the people pushed their way up to him to listen to the word of God, he saw two boats pulled up the beach.
Aha.
The fishermen had left them and were washing the nets.
Aha. Aha.
Jesus got into one of the boats. It belonged to Simon, and asked him to push off a little from the shore.
Simon.
Jesus sat in the boat and taught the crowd.
Aha.
When he finished speaking, he said to Simon, "Push the boat out farther to the deep water and you and your partners let down your nets for a catch."
Aha.
"Master," Simon answered, "we worked hard all night and caught nothing.
Bado hatujafika.
But if you say so, I will let down the nets." They let them down and caught such a large number of fish.
Ngoja, haya, shikilia hapo. Aha. Mwingine amepata, tuko tu area. Hapo ndio wanafunzi wanapatikana. Ehe. Brenda. Yes. Saidiana na madam mwenzako.
Mine says, at that time Jesus went up a hill to pray and spent the whole night there praying to God. When day came, he called his disciples to him and chose 12 of them, whom he named apostles.
He chose 12 of them. Si ndio? Aha.
Simon, who he named Peter,
Simon, who he named Peter,
and his brother Andrew,
brother yake Andrew, James na John,
James and John, Philip and Bartholomew,
Aha, Bartholomew and Philip,
Matthew and Thomas,
Matthew na Tomaso. Shida ya Tomaso ilikuwa nini? Alikuwa kati ya wanafunzi. Aha.
James son of Alphaeus, and Simon, who was called the Patriot, Judas son of James,
Aha. Aha. Juda alikuwa mtoto wa nani? Umeona mahali alipatikana? Alijileta ama aliitwa? Aliitwa. Aha.
and Judas Iscariot, who became the traitor.
Kwisha. Ambia jirani uone. Yesu mwenyewe alijibebea nini? Yeye akachagua, mtu wa mwisho alikuwa nani? Mimi naona akichagua Yuda aliulizana, unioni?
Labda Yuda aliulizana, haunioni mimi hapa? Ndio akasema wewe fanya namna gani? Jina la Bwana litukuzwe. The Bible says Judah was a betrayer. Na ndio asubuhi tukasema the spirit of betrayal is full to the brim in church. Nowadays Christians operate under the spirit of betrayal. Leadership operates under the spirit of betrayal. In every sector, we experience the spirit of betrayal. Jina la Bwana litukuzwe. And that's why baada ya Yesu kuchagua wote akamwokota. Ambia jirani, nawe saa zingine ukiokotanga marafiki pia angalia yangu unaokota nini. Sinasema ongelea jirani, mwambie ukiokota marafiki elewa unaokota nini. Ha? Ukielewa utajua. Not everybody is a friend. Some of us, we choose even betrayers. They carry the spirit of betrayal. Hata kazini tumeona betrayers. Kuna mtu wewe unafanya kazi yako, hauna maneno na mtu, lakini zile ripoti utapata kwa boss. Uliona umechelewa ukasneak job tu. Kiswahili 70 inasema nini yako? Hiyo John 6:70.
Inasema Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara?
Mimi sikuwachagua nyinyi ngapi?
Thenashara.
Aha.
Na mmoja wenu ni shetani.
Mmoja ni nani? Who is here to blame? Who is here to blame Satan who entered the ministry? Nani alileta devil in the ministry from the deco? Who brought this devil in the ministry? He chose him, my friend. That's why devils can never leave the church. Ai. Shetani haezi achana na kanisa. Okay, wewe. That's why Kenya we are fighting. Uganda we are, Tanzania, same person fighting the church. And the guy who brought this guy in the church. Me, I need to ask, sir, nataka niulize Yesu maswali. Lakini pia baada ya akasema baba yake ndo aliruhusu. Si aliruka? Kwani unafikiria Yesu naye ni nani? Alisema ni baba yake. Hapo ni aliitana na akasema ni baba yake. He chose who? Amongst the 12, he chose Satan. 71 inasema nini?
Inasema alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskarioti, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Ni nani huyo mwenye anasema ni shetani? Tena Yesu akasema nimenena nani? Mtoto wa nani? Ambaye atanifanya nini? Sasa alijua ameokota nani? Ambia jirani pia, unajua wewe sio Yesu, wewe tu ni binadamu wa Kenya hii. Bwana anasema Yuda wewe, mpaka kamne mpaka na jina ya ba. Si unaona wewe unajulikana na jina ya babako? Eh? Kila mtu hapa. Eh? Christine mtoto wa Peter. Eh? Brenda Mtoto wa sio afande. Jina babake imenitoka saa hii kidogo. Eh? Kuna hiyo ingine. Hiyo ingine. Hiyo ingine hiyo mnamuitanga nyumbani hiyo. Wacha Ernest, wacha nzigale hizo. Kuna hiyo ingine moja umeacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yule ninamnenea ni nani? So who is the demon? Shetani ni nani? Tuulizane ukweli. Kama Yesu anasema sasa huyu Yuda Iskarioti mtoto wa huyo ndio ninasema yeye ni nani? Ambia jirani, be careful with me, you never know who I am in here. Mwambie hujui mimi ni nani huku. Mwambie usione sisi wote ni wanafunzi. Angalia jirani, mwambie sikuamini, maanake sijui, sikuamini. And that's why even in the church, don't trust anybody. You might trust Satan. Not every church carries saved people. It carries Satan, demons, devils. Na usimwambie hata yule alivaa nguo venye umevaa, lakini alikuwa shetani. Alikula vile unakula. Satan is not an angel. He comes in a form of a human being. Mpaka Yesu akasema, hii tu ndio nilichagua. Hebu angalia 64 inasema nini?
Inasema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Sasa Yesu analalamika tena, anasema aje? Kwa wale alichagua bado, mwambie venye uamini Pastor Kibira ni hivyo ilianza. Susi mama, kwani kuna shida? Ama wewe pia uniamini? Unajua hata hii miujiza inafanyikanga hapa bado tu. So mimi nimejua, mpendwa, hata ukiwa hapa mtu apone na mwingine anasema sioni kama alipona. Title
Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Kuna wale miongoni wasioamini.
Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini.
Yesu akajua tangia Kwa hivyo akiokota wanafunzi alijua tangia Alijua anaokota shetani.
mwanzo. mwanzo.
Na ndio mzuri akuja aweke pesa ya ushirika. Ndio mzuri aweke pesa ya kanisa. Hebu angalia hizi makanisa. Ni rare sana upate treasurer anaachilia kazi na usalama. Mwingine anakatalia mpaka ni kifo inamtoa. Yule ako na neema ndio anaweza toka na tena akuje church. Yule hana neema akiondolewa kanisa na hama. Ambia jirani, niko careful na wewe kwa sababu sikuamini. Na that's why nilikwambia ukija kanisani wacha kuamini mtu. Na ndio sababu unaamini mtu sana mpaka unamkopesha na akurudishiani. Tatizo wewe unaokota kila mtu. This church, don't trust anybody in church anywhere. Because the church is like a general hospital. All types of patients, sick people in the church. It depends with the response of medication. Niambie jirani nichunge labda. Nichunge. Kwani makwazo yanatoka wapi? Makwazo yanatoka wapi? Masengenyo yanatoka wapi? Uadui inatoka wapi? Hata saizi inaweza kuwa na ubiri lakini hamwezi salimiana. Kuna watu wanaweza shiriki hapa lakini ndio Yesu akakaa akasema hapa Hao watu wananisikiza venye nyinyi mnanisikiza. Leo sihubiri na kusema Holy Spirit come. Holy Ghost is here. 65 inasema nini? Ulisoma 65? Najua hujaifikia.
Inasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Sasa Yesu anasema nini? Hakuna mtu
Kwake kwake
asiyeweza kuja kwake isipokuwa
amejaliwa.
Nani amemjalia afike? So in other words, even God allows Satan to come closer to you. He allows. He allows an enemy to cross over to come to where you are. Anaruhusu. So wewe unang'ang'ana na shetani ushindwe, na ni Mungu amesema karibia. I cast you in the name of Jesus, na Mungu anasema nimekupa channel, ingia. Chekelea jirani, Mungu unafukuzanga shetani. Na Mungu Yesu akasema hakuna yule atakuja karibu na mimi kama Mungu. Mungu ndiye anamjalia afike. Mungu ndiye anajalia, alijalia Yuda Iscariot afike. Na hata hapa pia unaweza kuwa kiongozi tu. Ni Mungu atakujalia ukuje kiongozi na wewe ni shetani. Sisemi hapa. Mungu anaweza jalia vichwa hivi vyote vikuchague, kumbe vinachagua shetani. That's why in the church don't trust anybody. Nilisema usikuje kanisani kutengeneza urafiki. Utatengeneza urafiki na mtu atakunyonga. Inakuingia vizuri? Kanisani usije kutengeneza, manake hii ni general hospital. Na Yesu akasema watu wabaya wote ndio nimekuja. So amesanya hapa. Wale wanajua ni kisirani. Hapa ni quarantine. This is quarantine for sick people. Church is like a quarantine. Every person who is sick, church. Wachawi wote church. Wanaoroga watoto church. Wanaojua kuwa wengine church. Na ndio akawa specifically in mission. Akasema, I came to seek the lost. So tell your neighbor you are lost but you are here to get direction. Unajua church ni mahali pa kupata direction kuenda mahali unafaa uende. Kwa sababu ulipoteza njia ya kuenda mbinguni, umeletwa huku upate direction ya kuenda mbinguni, na signpost ni Yesu amekuja. Sasa shida, Yesu amekuja na ameselect mkora. Unajua unaweza ona tu huyu mama Eunice ako hapa mzuri, kumbe Mungu amemruhusu tu. Wewe ingia kama sasa. Pastor akifanya hivi wewe leta shida. Unajua kuna vitu zingine hata kanisani hatuwezi kemea ziende. Mungu anaruhusu zikae huko. Eh? Asubuhi nilisema Lydia huko, nilisema hata praise yako. Kashetani kako tu ndani. Unatamani katoke na katoki. Na mic unataka kuimba ndo kameshika mic. Mungu amekubali tu. Kakae hapo kakukorofishe tu. Hata uombe atoke, hatoki. Sababu ni Mungu amemneemesha akae huko. Yeah? Yesu amesema Bwana ni Mungu tu. Kama sio Mungu haungenifikia. Mpaka anaambia Yuda, kama sio Mungu Wewe haungefika. Na ni kama Mungu ndiye aliconvince Yuda akuje na Yesu asimuone vizuri. Mpaka asahau wengine wote ampatie treasury. Sasa ambia jirani sikuoni vizuri. Ni kama Mungu ndiye amekuleta hapa. So unajua kuna watu kumbe Mungu ameleta tu huku. Akili yangu iende ilale kidogo wananiamsha. That's why kila mwaka naamkanga na sarakasi. Kama huu mwaka nimeapproach miezi ya sarakasi. August, September, October, December ndio miezi ya sarakasi. Ambia jirani, hujui? Hii ndio miezi ya sarakasi. Ndio sasa shetani anataka kuamsha wajukuu. Ndio waimbe jina ya Kibira. Hii miezi ni jina yangu inaimbwanga. So hata mimi nina prepare. Because Mungu tu alikubali tu Yesu aleta hawa watu hapa. Akaacha walevi. Akaacha wavuta bangi. Na hata afadhali Yesu angeniletea wavuta bangi. Mwambie jirani Yesu anakupenda kwa sababu umekuja kutibiwa. Me, I don't expect normal person to be in church. I don't expect normal person to be here. I expect all people to be abnormal because mumekuja kusaidiwa. You should, if you are normal, leave this place and go. Hapa kila mtu tu ni abnormal. Kila mtu ni degree ndio tofauti. Kuna wale nilianza kutibu 3 years ago. Kuna wale ni 6 years. Kuna wale ni 14 years. Sijui ni 14. Wanapelekeana, wanapewa referral, wananifuata. Wale ambao mimi ndo najua treatment yao. Yesu akauliza, ni Mungu tu amekubali mkuje, amewajalia neema. Wafanye nini? Ambia jirani, unajua ungekuwa nje hata ungekuwa ulikufa. Mungu alikupa neema ukuje tu ambassador. So kaa mpaka wakati utapona. Ninaomba ambia jirani, ni neema. Mungu alikuruhusu tu upite makanisa yote ukuje ukae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hasema nyinyi. Kwa hiyo tuelewe, usaliti ni mojawapo wa majeraha makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata. Unapoishi, ishi ukijua wakati wowote unaweza pata majeraha ya usaliti. Hakuna Mkristo anayeinuka, hakuna mpendwa anayebarikiwa, hakuna mtu ambaye anafanya yaliyo mema akose kupatana na majeraha ya usaliti. Yanaweza kupata nyumbani, yanaweza kupata kazini, yanaweza kupata mahali unaishi, yanaweza kupata kanisani, yanaweza kukupata barabarani. Kwa hivyo unapoishi ulimwengu huu, elewa ya kwamba lazima ukutane na majeraha ya usaliti. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu alipokuja ulimwengu, yeye alikuja akiwa Mwokozi, akaja kuokoa, akaja kubadilisha wanadamu, lakini akapatana na nini? Na msaliti, na akampa majeraha tuliyaona Kalvari. Lakini majeraha yale yalileta ukombozi. Jina la Bwana litukuzwe. Na leo asubuhi nikasema ni vyema pia kuzungukwa na msaliti. Unajua kama msaliti hangezunguka Yesu, Wewe unaona ule jamaa alikuwa na 30 bob, angepea nani? Wewe unaona ungekuwa uliokoka? Unajua kuna umuhimu wa msaliti kwenye huduma. Wewe unielewe. Kuna umuhimu wa msaliti kwa familia yenu. Kuna umuhimu wa msaliti katika ndugu zako. Wanaweza sababisha Jehova adhihirike na uende kiwango kingine. Kuna maisha mengine hawezi panda bila kuwa na msaliti. Eh? Unajua wengine wetu tunaomba tu, tunapenya anga ya maombi kwa sababu Mungu aliruhusu msaliti wa maisha yako akukaribia. Gai. Wewe unaona kama mtu angeamua kukuroga wewe, ungekuwa unaomba? Eh? Kama mtu angeamusha kishosho huko kwenyu, kiamue tu kufuga nyoka, au ungejua Yesu anakomboa? That's hapa unasema pastor omba akufe. Haezi, Mungu ndiye alimruhusu akae, msumbuane. Kuna watu Mungu anaruhusu tu akae hapo, msumbuane. The more mnasumbuana, unaita Mungu. The more unasumbuana, unamlilia Mungu. Na unaona Mungu anafanya miujiza. Kuna watu ambao Mungu anaweka na roho ya usaliti wakusaidie kuepuka na kuenda kiwango kingine cha maisha. So unataka ukae na watu wazuri nini wote? Sasa mpaka kupatie kwa mmoja akusikilie wivu. Ndio pia ujue kuishi. Unajua kuna watu hawajawahi jua kuna watu wa wivu dunia hii. So unapewa ndio ujifunze kaa na watu. Ndio Yesu alijiokotea. Ambia jana, unajua ni kama uliokotwa ukiwa job. Ukaletwa huko. Ukiona aongee jua ni yeye amekutwa, ni yeye aliokotwa akaletwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba Mungu anatuita sote tuwe watu wa kutii, tusitawaliwe na roho ya usaliti. Jina la Bwana litukuzwe. We. Methali 27 inasema nini? 6.
Methali 27:6 inasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Unajua watu hawajakuelewa. Wanauliza unasoma vitu gani huko?
Inasema jeraha utiwazo na rafiki,
Jeraha utiwazo na rafiki ni amini.
rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Kubusu Kubusu kwa adui
Ni kwingi sana.
Eh? Franzo na nasema nini? Unajua hapo umekopa ya Benayo wewe. Akikuja utarudisha. Ndio kuna kitu najaribu watu tuelewe.
Inasema majeraha kutoka kwa rafiki yaonyesha uaminifu.
Majeraha kutoka kwa rafiki
yaonyesha uaminifu.
Uaminifu.
Bali kubusu kwa adui ni kwingi sana.
Kubusu kwa adui. So inasema nini? The more rafiki anakupa majeraha, anakufanya umjue na umwamini. Sio kama unanielewa. Ufanye nini? Na ndio Nasemanga nyinyi shida tu hatuelewi. Unajua mtu alafu nasema sasa nilikuwa sikujui, sasa sikuwa najua we ni mbaya, sasa. Kwa hiyo majira yake yanafanya unamwamini. Sasa unajua yeye ni nani. Eh? Mimi kama naona masikio zenu hazisikii. Hii masikio inasikia? So kusema sasa nimemjua, nilikuwa nakaa na yeye, ninamlisha, ninamsaidia hivi vyote. Leo ndio nimejua kweli kikulacho. Unajua andiko nasema majeraha yanakupatia, yanakuacha ukiumia, yanakuacha ukilia, yanasababisha uamini sasa vile yeye alivyo. Hii Bible inaeleweka? Inaeleweka? Na imesema ni nini nyingi ya maadui? Kubusu ndio. Lakini majeraha, wewe rafiki akikuumiza unarudi kucheka na yeye? Si unamwamini? Ukishamwamini, njia yako niende yangu. Imani imeingia ya kuachana. Unamjua majeraha. Si musome. Yeah? Ambudu unanisikia? Kuna watu wanakuzunguka hawajui. Lakini wakisha kujeruhi, yani Mungu anataka uamini ni wabaya. Ukisha waamini, basi sasa nyinyi ni kila mtu njia yake. Kwa sababu sasa umeshajua. Kuamini ni kusema amina, umejua. Sasa hata mkikosana ni umeamini sasa kila mtu. Lakini tatizo la huyu wa kukubusu amehepa. Uliza jirani, nani ule mlikosana naye vibaya, mnasalimiananga sasa? Na tangu mwachane, si unaona uko na amani? Si kwa sababu ilikuwa amina. Yeah? Hata mkipitana ni kama hamjuani. Ukipita unasikia, that's why ukimkaribu unasikia kutapika kwa sababu ulishajua. Sasa unarudi unasema unataka mpatane naye, mnapatania naye wapi? Nakuuliza mnapatania wapi? Ambia James usome kwa maandiko. Unajua wengine wanaona ni kama sihubiri leo. Mimi sihubiri, naongea. Hapo kuna rafiki alikuuliza. Na that's why last nilikwambia vizuri. Ukiwa na mtu kila siku anakukopa hiyo kitu na rudishangi, wewe mpatie zaidi ya ile ameuliza. Ashindwe kujirudisha. Na mnaachana roho safi. Hata wahi kukusumbua. Unajua shida hujui kuhamisha mtu mwenye alipangi deni. Hiyo ndio njia rahisi ya kuhamisha mtu kama huyo. Akikwambia nipe 50 nitakurudishia. Unataka aende na speed ya juu. Chukua 200. Kurudi itakuwa shida. Ukiona mtu anakukopa 50 bob, usimpe 50 because atarudi kesho atakwambia nijazie ifike 100. Ukiona anakuuliza 500, mpe thao. Simu hakuna. Mimi naongea reality. Hata kupigia simu. Na hata wewe ukipiga atakwambia you're wasting your credit. Hatachukua juu atajua ni deni. So ataokoa credit yako. Wewe patianga watu 20 bob. Hizo 20 bob zitaleta vita.
Ambia jirani, kopesha mtu pesa mingi ndio aende. Ninakusaidia. Ninakusaidia. Patie nyingi ndio. Akipiga hesabu ya kurudisha, hata kwako hawezi kuja kunywa chai. Utakuwa umeokoa hata sukari kwa nyumba yako. Jina la Bwana litukuzwe. Yesu akasema nimechagua shetani. That's why ninasema hata dunia hii una uhuru wa kuchagua, lakini chunga utabeba shetani. Chunga. Jina la Bwana litukuzwe. Yuda Iskarioti ni mfano wa msaliti. Yuda alitembea na Yesu. Yuda akaona miujiza. Yuda akasikia mafundisho. Lakini aliruhusu shetani kuingia moyoni mwake. Yeye alikuwa na Yesu ndio. Yeye alikaa chini ya mafundisho. Yeye aliona miujiza yote. And that's why I say in the morning, the spirit of betrayal does not fear the word of God. Spirit of betrayal does not fear the anointing. Spirit of betrayal haiogopi hata maombi yako. Utaomba, but it will come. You will fast, but it will come. And that's why I'm preparing you. It's good to understand when the spirit of betrayal is around you, you will have a knowledge to tackle it. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu andiko linasema kuwa Yuda huyu baada ya kujua mafundisho, baada ya kukaa na Yesu, baada ya kuona miujiza, baada ya kusikiza kila ujumbe, alimruhusu shetani kuingia moyoni mwake. Kuwa karibu na huduma si sawa na kuwa na moyo uliosalimu amri ya Mungu. Unaweza kuwa karibu na huduma, haimaanishi roho ya kusaliti haitakupata. The more you are closer, the danger you are facing. I say this, the more you are closer to a servant of God is the danger you are facing. Sio kama unanielewa? The more unanikaribia, the more unakuja karibu na mimi, that is the danger. Satan is looking for a doorway to bring the spirit of betrayal. Church, that's unaweza laumu mtu. Uanze kusema na venye huyu mtu alikuwa karibu na pastor, venye huyu mtu alikuwa anatembea na pastor, venye huyu mtu alikuwa anakula na pastor. It is dangerous. Ambia jirani, chunga, achana na huyu mtu. Wacha kumsongea kila saa. Kaa mbali na yeye, utaepuka shetani. Okay. Unataka unikaribie? Na ujue tu ukinikaribia, you have to betray me. Salimia jirani, endelea kukaribia pastor, utambetray. Simwambie, mwambie endelea. Endelea kumsongelea. Utamsaliti, lazima utamsaliti. Wale watu niko nao safety. Wale watu wako safe. Ni wale pastor habari? Hao wako safe. Satan cannot enter that way. Wale ambao hata kwa ofisi hawakujagi kunisalamia wako very safe. Lakini wale every day, kwa sababu the more unakaribia, the more adui anatafuta mlango wa kuingia. Yeah? Tulizane tu kweli. Wewe.
Ukiniangalia hata wale wananileteanga shida ni wale nakaanga nao ama ni wale sikaangi nao? Ni wale wananibebeanga bag ama wabebangi? Sinajaribu kuuliza. Unajua najaribu kuuliza nini naongea hapa. And it is total lies. Unajua nakupa insight lakini hauoni. Unajua hakuna siku Bogongo atanisaliti. Kwa sababu hakuna mahali tunapatania. Tunaonania hapa na anaenda. Hakuna mahali tunapatania. Haezi nisaliti. Hata ukimwendea atakugonga. Atakuuliza ni nini? Hapa. Hapa. Unajua Tomaso hakuwa na shida. Tomaso alikuwa tu muoga. Ali keep distance. Petro alikuwa talkative na mjuaji. Akaambia Yesu, mimi na wewe mahali utakufia hapa. Mpaka akamwambia hata upanga niko. Hata maadui wakikuja. Yeye ndo alikuwa alichomoa kwanza na Yesu akajua niko na soja. Yuda naye anamwambia Yesu, usijali. Sadaka zikikuja nitakuwekea vizuri. Luka yeye hakuwa na shughuli. Luka yeye alikuwa yeye kazi yake ni kuchuna matawi, kutibu watu. Jioni anakutana, ibada inaisha, anaenda. Hakuna mahali Luka alikosana na Yesu. Tomaso naye, sitakangi mambo mengi. Distance. Unajua Tomaso ni wale kikiwaka mguu. Yesu alikana kaliba ya watu wote. Usipende kukaribia. Wewe kama unanikaribia, you are in great danger. Nimekuprepare leo. Unaona kitambo venye wewe uliokoka. Sasa hii anaenda na wacha waende tu. Wacha aende kupokea pasta, anapokea pasta. Analeta pasta. Anarudisha pasta. Anasonga na pasta. Long la shetani anasema mlango iko. And that's why ule rafiki umemkaribisha sana kwa mwili, yeye ndio hutumika kukumaliza. Yuda alikaribia, haikumaanisha shetani hangeleta roho ya usaliti. Alileta. Why? Because he was closer and he knew the secret of finances ya ministry ya Yesu. Alijua secret ya finances. Alafu sasa wewe unatisha nani? Yaani kuweka tu sadaka ya ushirika. Na Juda alikuwa general treasurer. Wewe yako ni ya kikundi watu 7. Unaingia ni kama uko na pembe mingi. Na ni watu 7. Yuda aliweka yote. Na kama ni prices ya kila kitu ni Yuda alijua. Naambia wewe. Huyo mama amekuja na nini? Na mafuta. Wewe unaona kupake mafuta, hiyo vumbi, miguu iko na vumbi. Hii mafuta tungepiga bei. Huyo ndo kaliba mtu alikaa na Yesu. Anajua kupiga bei. Na ndio sababu hata kusaliti Yesu akauliza, mtanipea ngapi? Kukaa mbali haimaanishi unaogopa.
Kukaa mbali haimaanishi haupendi mchungaji. Kukaa mbali haimaanishi unamchukia. But it is good for your safety. Haya. Najua mtu ataka hiyo. Unajua mjui? Unaona vile tunakaa naye? Tunatembea na tunamaliza kazi, tunaongea, tunamalizana. Wewe umeenda shughuli zako, tunapatana, tunapanga kazi, umeenda shughuli zako. Hiyo sio mbaya. Lakini chunga sana vile unakaa na mimi. Because haujui shetani anatafuta mlango ya wapi. Wewe unaona kama vienda tunaweza kosana? Hatuwezi. Hata shetani akuja na wajukuu. Hatuwezi. Maanake hakuna. Hakuna. Tunaona ndio ulikuwa unanibebeanga paka. Lakini wakati milango ilifunguka, angeniacha. Lakini wakati shetani alitaka kutafuta mlango, akajua kule ataingilia. Sumuliza ajuangi kama nimekuja, nimeenda, niko aje, hajui. Lakini anaokoka. Aliokoka last week. Ambia jirani chunga. Wewe, hata ukipika chakula nikikuja kukula kwako, chunga. The moment ninakula, ujue shetani anatafuta mlango. Ni kwake anakulanga. Yaani kwetu anaona hawezi kula. Anachagua nyumba anaingianga. Unajua ni milango zinatafutwa. Unajua kuna wengine wenyu tu mmegongwa tu sababu nilikuja kukula kwako. Ndio sababu afadhali nikichoka hapa, mimi naenda kwa mama Sela naingia na kula. Kwa huko yeye ni kichwa ngumu. Huwezi gonga. Huko ndo naingianga na freedom. Unajua kuna watu hata ugongange hawagongekangi. Sasa mimi napenda watu kama hao. Lakini wewe unagonga unagongeka sikuji. Juu utaanza kuniambia pale kama nikukuja kwangu inaleta maneno. Unaanza kuna mahali mimi nakujanga naingia tu na hata sina shida. Nakaa. Unajua Mungu anataka watu hardcore kama hao. Lakini wewe eh? Wewe Kama ni pasta kukuja kwangu inafanya mnaongea. Hata nyinyi mumpikie kwa chai. Hapana. That's why siwezi kuja kwako kwa sababu utaanza kulialia. Mimi najua mahali naenda. Ukiona sikuji kwako najua wewe ni fonofono. Ukigongwa kidogo unavunjika, unasikia kwa hama chache. Mimi naenda kwa mtu ako hardcore. Eh? Sinaenda kwa sababu yeye ni mnyore. Na Mungu alitubariki, sio uongo. Unajua si wasichana wetu wanyore washtuliwangi. Ambia jirani Yesu akusaidie. Karibia pastor kuona. Karibia pastor. Karibia. Kukaribia hivi ni tatizo. Jina la Bwana litukuzwe. Usiona hata huyu jamaa anazunguka. Kukaribia problem linikaribia. Eno, problem linikaribia. Ukaanza kusikia joto hapa karibu. Mpaka unyoroshwe tu kidogo. Na bado. Ngoja nimalize harusi yako utasikia.
Tulisema nikaribia ukiwa hardcore. Ukijua ukigongwa hugongeki. Ukigongwa kile kiko. Shetani huingia moyoni mwa mtu aliyemkaribia huduma. Yuda alimkaribia Yesu, na kwa sababu ya udhaifu akatafuta lango la kuingia. Na ndio sababu nasema Yuda ni mfano wa msaliti. Msaliti ni mtu wa aina gani? Msaliti ni nani? Ni mtu anayevunja uaminifu. Kitu cha kwanza, kitaka kuelewa msaliti ni mtu anayevunja uaminifu. Anaweza kuambia atafanya jambo fulani, mwishowe halifanyi. Huyo ni msaliti. Kazi yake anavunja uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikikukopa 100 alafu nikwambie Wednesday nitakurudishia alafu nikose kuleta. Nimevunja uaminifu ama sijavunja? Sasa wewe na huyo mwenye amekataa kurudisha ni nani? Siongee na sauti. Uliomba vijiko tatu. Umerudisha mbili. Mmoja umehamisha. Wewe unaona wewe ni nani? Eh? Wewe unaishi tu kuokota pesa za watu kwa plot. Wewe si msaliti. Unajua kuna mtu akikwambia anasema huyo simwamini. Huyo hata mlango yangu siwezi wacha wazi. Wewe ukiona kuna mtu ukibaki jirani na jirani anafunga kafuli mpaka anaongeza ya pili kwa mlango na wewe unashinda kwa plot, wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti. Maanake msaliti huvunja uaminifu. Kazi ya msaliti, mahali popote pasipo na uaminifu, usaliti uko mahali pale. Jina la Bwana litukuzwe. Msaliti ni nani? Yeye hueneza fitina. Any place backstabbing is operating, there is a spirit. There is a spirit. Nataka uipate vizuri sana. There is a spirit of betrayal. Only the spirit of betrayal inafanya kazi mahali fitina iko, mahali uaminifu haiko. A betrayer brings division, either in the family, either in the church, either at the place of work, either in the neighborhood. A betrayer will always bring division. Na ukitaka kujua unatawaliwa na roho ya usaliti, ni mahali unapata watu wako na usalama, na unapoingia migawanyiko inaanza kupatikana, watu wanaanza kuchukiana, watu wanaanza kupotea. The spirit of betrayal. Ukitaka kujua roho ya usaliti, hutangulisha maslahi yake kuliko mapenzi ya Mungu. Unamsahau Mungu, but unaweka maslahi yako mbele. Unakataa kufanya mapenzi ya Mungu Ina maana unamsaliti. Kuna roho ya usaliti. Ni vizuri kuelewa msaliti ni nani. Ni mtu ambaye anafanya mapenzi yake, bali anayakana mapenzi ya Mungu. Mtu ambaye anapopata wapendwa wako pamoja kwa amani, lazima aweke migawanyiko. Mtu ambaye anapata jamii iko kwa amani, anakuja anaweka migawanyiko ndani. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kuna usaliti. Ninapomaliza, kusudi la roho ya usaliti, the purpose of the spirit of betrayal. What is the purpose of this spirit of betrayal? Kusudi la roho ya usaliti. Kusudi la kwanza ni kuharibu mahusiano. Kusudi la roho la usaliti ni ku make sure anaharibu mahusiano, whether ya kijamii, whether ya kifamilia, whether ya kiukoo ama ya kikazi, kati yako na tajiri yako, kati yako na wafanyakazi wenzako, kati yako na wale munasikizana nao, lazima italeta. Na ukitaka kuelewa kusudi la roho ya usaliti, kila wakati huleta uchungu na kuchelewesha kazi ya Mungu. It has to delay. Inachelewesha kazi ya Mungu. Napotaka Mungu anataka kufanya kazi hili, roho ya usaliti inakuja inadileisha. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, the spirit of delay, the spirit of betrayal. Wakati inaapia, unaona ni kana kwamba Mungu hajakubali ufanye kile unataka. That spirit, it delays the work of God in your life, in your family, in your ministry. Inaleta delay. Kuna kitu naombea sana, unajua Mungu anaenda kutenda, na unaona kweli Mungu anaenda kutenda, but the attacks zinakuja through the spirit of betrayal. Wakati inachelewa, now you betray God. Unaona ni kana kwamba Mungu asikii maombi yako. Jambo lingine nataka nikufunze neno moja, tabia za msaliti ama tabia za roho ya usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Tabia za nini? Tabia hizi za roho ya usaliti huonyesha urafiki wa uongo, ina pretend. Tabia za roho huyu, akishampata mtu anamfanya aonekane, uone ni kama anakupenda, na ilhali hakupendi. Mnacheka, lakini ndani mwake anatamani kesho usingeonekana. Hupenda fedha kuliko Mungu. Usaliti. Kazi yake ama tabia yake hufungua mlango wa shetani na kuleta migawanyiko. Yeye hufungua mlango wa shetani Na kumake sure ameleta migawanyiko. Yeye uharibu uaminifu, ana make sure analeta na anaharibu uaminifu. Yeye huleta maumivu na huzuni. He makes sure analeta maumivu na anakuletea huzuni. Roho ya usaliti inaleta nini? Roho ya usaliti inaweza kukutoa ndani ya kanisa. It will take you out of the church. Itakutoa na ikutupe mbali na kanisa la Mungu. Ili uelewe huyu roho wa usaliti yuko, yeye kazi yake ni kushambulia umoja. Anakuja kushambulia, ana attack. He attacks the unity. Ninaomba tuangalie Matthew chapter number 26 verse 14. Mathayo 26. 26:14 to 16. Yes.
Mathayo Mtakatifu 26:14 hadi 17 inasema, wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani,
Aliendea wakuu wa makuhani,
akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Ni nini mtanipa? Chia hapo. Ni nini mtafanya nini? Mtanipa ndio nifanye nini? So roho ya usaliti ukitaka kuelewa iko, kuna ukosekano ama watu hawatakuwa na uaminifu wa kifedha. Every time, hata fadhali ibada ikae, hata fadhali kanisani nichelewe, lakini kazini niende mapema nitafute pesa, si ndio? Hata kazini unaweza amka saa 12 bila alarm, lakini Jumapili alarm ikilia, mkono inaenda automatic, hata kama umefunga macho. Ukizima alarm, kuna watu alarm ikilia aangaliangi ni mkono, hata kama ni taji anajua mahali atataji. Uza jirani unapatikananga huko eh? Nauliza, tunapatikana huko? Wao ukitaka kujua unatawaliwa na roho ya usaliti. Kwa kazi ya Mungu utakuwa late, lakini kwa kazi zako number one. Hata ukienda kwa kazi yako utadress very smart, lakini ukija kanisani, nilirudia, unaona saizi haki mmekaa mpararo hii, mnaweza enda na hizo nguo kwa harusi vile mlienda na za jamaa. Unaweza kwa wengine saizi ni kama mnatoka kwa shamba.
Kuna mtu cutex ya mwisho ni ile cutex ya kwanza alipaka kwa harusi ya Benaya. Mpaka saizi hajafanya renovation ya makucha. Hajatengeneza tena. So ukijua tu umekuja church na uko ulikuwa smart na hapa uko smart, msaliti. Yaani hiyo harusi niliona nguo yenye haijaionekana church. Yaani mpaka mtu akanunua kiatu ya harusi, lakini hajawahi nunua kiatu nzuri ya kuingia church. Msaliti uko hapa. Yuda Iskarioti. Hapa saizi unakaa kama umeparara. Huko nilikuona na eyebrows, nikakuona na kitu ya macho ile ya macho, na wengine mpaka matope zikafiksiwa ndani. Saizi hakuna matope. Ni kama corrugated, mvua ilinyesha ya mawe ikagonga gonga, ukabaki na mashimo. Angalia jirani, utaona mashimo ziko ndani. Na ile siku ilijazwa vizuri. Yaani roho ya usaliti, yani unaweka masilahi yako mbele ya Mungu, inakaa nyuma kwanza. Unaona mmerudisha malaini za watoto wa shule. Hiyo siku sikuona laini ukienda nyuma vizuri, sikuona. Saa hizi mmerudisha. Wasaliti nyinyi. Viatu zingine zinakuja hapa sijui zilikanyaga matope. Ile siku hakuna kiatu. Nilikuwa naona mpaka mtu akitembea, anatembea akiangalia mahali anakanyaga. Lakini akija kanisani anatembea kama bata. Bata yenyewe kabisa. Hataki kujua. Hata tukimwekea maji pale haezi, bata imeingia. Mnataka roho ya usaliti itoke wapi? Auone hausaliti kazi ya Mungu, hausaliti huduma, hausaliti kazi ya yule aliyekuumba. Yaani ikifika kwako perfect, ikifika kwa Mungu zero. Sasa hata ukiangalia, angalia nywele ya Vera sio kama hiyo. Angalia Brenda ameweka vitu zingine, sio ile ilikuwa. Angalau anarusha hivi inaruka, saizi hakuna. Nilisema nitawafata. Nitawafata. Sasa hata Jadota wewe hujui, ona. Lakini usiku mlikubali hata saa 8 za usiku uchelewe. Lakini ule mtu anajua ashtukangi ni Judy peke yake. Judy ashtukangi. Yeye tu ako original yake. Yeye hakuna kitu, yeye ni original. Iwe harusi ako original, church ako original. Aende kazi ako original. Huyo mpaka tunamjua na brand yake. Unajua kuna watu na kujuanga na brand zako vile unakaa. Kino wengine hapo unakuja sasa unakaa mkora. Yuda. Yuda, yaani hutaki kanisa Mungu ionekane watu wako smart. Hutaki. Unaona Dona anainama kichwa chini saa hii. Hiyo siku kwa harusi ya Benaya walipika pilau.
Mimi nimehubiri hapa, sijaitoka kwa madhabahu nikutane na pilau. Roho ya usaliti ni mbaya wapendwa. Pendeni kazi ya Mungu. Hii tabia hii. Ambia jirani wachana na hiyo roho, utakufa. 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 Yaani kuna watu chache wanachelewanga, lakini harusi niliona number 1. Nilikaa pale nikaangalia. Nilikuwa na observe kila kitu. Nikajiuliza Mungu, yani harusi hii number 1 tena mapema, very smart, tena kelele hana. Lakini kanisani Mungu wangu anaingianga nikimalizia mahubiri. Kitaka kuelewa roho ya usaliti ni kuweka masilahi yako mbele na kuacha ya Mungu. Unajua sasa hata nikiangalia wadada, makucha takani kama ile ilikuwa inachimba viazi kwa shamba. Hiyo siku ilikuwa nikaa imeshuka ndege. Juu wamekuja kuingia church hawastuki. Huko kuna nini? Hakuna. Lakini huko ndio niliona true colors ya Yuda. Tukifika church Brenda wanaparara. Kwa harusi wanashine. Mimi mpaka nilikuwa nauliza ni Brenda anajuanga church. Unajua nilikuwa naangalia hivi. Roho ya usaliti. Ukiona Yesu mama Zebra alikuwa ameng'ara. Saa hizi hata ukimpita saa hii unauliza ni soko alikuwa anaenda? Kosi ya harusi ilikuwa safi. Saa hizi amekuja na kitu kingine huku. Mimi sijui. Uliza jirani, wewe uko sawa? Muulize wewe ni msaliti kwa kazi ya Mungu, wewe ni msaliti. Kwa harusi Branson akachonga nywele, sasa anakaa chokora. Ameacha. Hakukuwa. Alikuwa kazi. Na watu wame maintain. Ya Ingutia ujaribu kukosa. Ya Ingutia ukose. Na ya Ingutia kila mtu ni suti, na mimi ndo nitachagua kala ya suti. Hamda nifanyie huduma nyingine. Wadada, Mungu awabariki. Mling'ara hiyo siku. Hata Yesu angekuja mbinguni mungeingia. Lakini saa hizi akikuja angalie picha ya harusi na angalie hivi na atafute ako wapi. Ataona Yuda Iskarioti. Yeye alisema tu hapana, mimi mnanipea Na ukitaka kujua roho ya usaliti ni gani, hauwezi fanya huduma bila kulipwa, mpaka ulipwe. Ukifanya kitu mpaka uulize nitapewako nini? Eh? Mbie jirani, wewe uulizangi, wewe unafanyanga huduma hivyo. Simwamshane. Mama usijali, harusi inakuja. Raundi nitahakikisha Lydia amekufanya maneno hiyo kichwa. Hizo makucha tutafanya maneno. Unajua wewe unakaa tu kama mtu wa 80 years. Lydia simwangalie mama yenu tu. Leta ile kitu inachemsha miguu. Kama mnapenda Mungu nyinyi sio Yuda. Mama usijali. Nitakupeleka. Lydia kuna mahali anajua anafanya hizo vitu. Unajua wewe uzuri wako tena una maintaining tu. Hiyo siku ndio ulichange. Unajua ule roho wa Mungu anashukanga hapa angekupata kwa harusi. Angesema sio huyu. Yuda akauliza mtanipa? Ambia jirani ukisaidia mtu na ungoja kulipe. Ni mfano wa roho ya si ni kweli? Umemaliza kusoma Priska? Maliza haraka. Leo mnaenda nyumbani.
15 inasema, akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Ni nini mtanipa nami?
Nitamsaliti kwenu.
Sasa ni nani alijiletea msaliti?
Yesu
Mpaka anauliza ni nini mtanilipa?
ni msaliti.
Ni msaliti.
Msaliti.
Kwa hivyo roho ya usaliti kawaida haiwezi fanya kazi bila pesa.
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Aha.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti.
Akitafuta nini? Unapokosa roho ya uaminifu, huo ni mlango wa kufungulia roho ya usaliti. Unapokosa uaminifu. Yuda alikosa uaminifu, ndio akasema apewe tu, na alipopewa akasisimuka, akatafuta njia ya kumsaliti. Mungu atusaidie. Jina la Bwana litukuzwe. Jaribu uweke mapenzi ya Mungu mbele. Utapigana, utaepuka roho ya usaliti. Jaribu sana utambue Mungu anataka nini. Utaweza kumlemea huyu roho wa usaliti. Nataka nizungumzie ya mwisho, jinsi ya kushinda roho ya usaliti. How to defeat the spirit of betrayal. Jinsi ya kushinda roho ya usaliti. Kuna hatua kadhaa. Jambo la kwanza, kaa karibu na Mungu. Stay closer to God. Njia nyingine ya kushinda roho ya usaliti, tembea katika msamaha. Learn to forgive. You find yourself you don't forgive. Mlango huo kufunguka ni rahisi.
Ili ulinde kushinda roho ya usaliti, linda moyo wako. Guard your heart. Linda moyo wako tu. Usiweke mambo mabaya, usiweke mambo ya kuumiza mtu, usiweke mambo ambayo hayaleti faida kwako. Linda moyo wako. Jambo lingine, jazwa na Roho Mtakatifu. Be filled with the Spirit of God. Hiyo ni njia ya kushinda roho ya usaliti. Second last inasema kuwa mwaminifu katika mwito wako. Be faithful to your calling. What God has called you to do, be faithful to that calling. Wengine tumeitwa kuimba, wengine tumeitwa kuomba, wengine tumeitwa kutengeneza kanisa, wengine tumeitwa kusimama na huduma, wengine tumeitwa kwa kazi tofauti. All those are the callings. Be faithful to your calling. Kuwa mwaminifu kwa mwito wako. Sijui kama kila mtu anajua mwito wake. Labda hujaitwa kuwa mchungaji, kuna mwito umepewa. Labda hujaitwa kuimba, kuna mwito umepewa. Labda haujaitwa kuwa mwombezi, kuna mwito umepewa. Kuwa mwaminifu kwa mwito wako. Jambo lingine la mwisho, ombea roho ya utambuzi. Ombea roho ya utambuzi. Kizungu inaitwa discernment. Pray for the spirit of discernment. Utaweza kuelewa. Every time pray for the spirit of discernment. Ninapomalizia nikufundishe maombi ya kujikomboa kutoka kwa roho ya usaliti. Yale maombi unaweza omba ukiwa kwako, maombi unaweza omba kibinafsi, mahali popote utagundua ya kwamba kuna hii roho inakuandama ya usaliti. Katika maombi yako, jambo la kwanza lisikosekane ni sala la toba. Those are types of prayer to be delivered from the spirit of betrayal. Sala la toba, prayer of repentance. Jambo la pili ni sala la ukombozi, prayer of deliverance. Ninaposema sala la toba, is not that you have done something wrong, but you maintain the prayer of repentance. Sio lazima umetukana mtu, sio lazima umemwambia mtu mabaya, sio lazima umefanya jambo mbaya, but you maintain the standard of prayer ya repentance. Mungu nisamee njia yoyote, Mungu nisamee katika hali yoyote, iwe ya kutazama, iwe ya kuongea, iwe ya kufikiria, iwe ya kuhusika mahali bila kujua. The prayer of repentance. Waweza shinda kwa nyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hawezi jua kuna mahali umekosea. You need to pray. Prayer of repentance itakusaidia. Wengi hatujui wakati sala la toba, na haya ili sala lote Yesu alitufundisha sala ya ukombozi, deliverance, prayer of deliverance. Unajua unaweza jiombea sala la ukombozi na Mungu atakukomboa bila mtu mwingine kukuombea. Unaweza anza kuomba na deliverance itakufanyikia. Na nimeishi kuwafundisha kitu kama hiyo. Sio lazima ukuje pastor kufanyie deliverance.
Unaweza kuwa kwa nyumba na uambie Mungu na uombe sala la ukombozi, Mungu akukomboe kutokana na hii roho. Hata hiyo hiyo unaweza omba Mungu akukomboe kutokana na magonjwa, kuliko uje uanguke hapa. Utaanguka kwa nyumba na utapona. Now Brenda, you understand. That was a prayer of deliverance. Unaweza anza kuomba, unasikia tumbo inakuuma, unakimbia choo, unarudi. Usikuja kuniambia pasa, nikianza tu kuomba nakimbia choo na niliomba Mungu niponye. Unajua kuna watu tushawaiombea hapa, deliverance ikafanyika iko wapi? Kwa choo. Yaani mwingine tulimaliza tu ibada akasema ni kubaya, mbio. Na alikuwa na shida ya tumbo. Akapona. Hata wewe unaweza omba maombi ya deliverance. Kanisa, ni vizuri nikufundishe uelewe. Kuna mambo mengine sio lazima uje kwa pastor. Elewa vile unaomba, jifungie mahali, ingia kwa maombi, ukombozi utapatikana ukiwa peke yako. Even healing deliverance. Hata unataka kupona, we omba deliverance ya uponyaji inashuka. Unajua unaweza omba hata demon itatoka kwako na iende bila mtu kukuombea. Hiyo maombi ni nyepesi. Hata kama kuna attacks, ndio wewe hautako utaomba, but Mungu anapoanza, because pastor is not doing deliverance. God is the one who does deliverance. Yule Mungu anafanya hapo ukombozi, atafanya ukombozi ukiwa kwako. Usione kila kitu ni kuendea pasta. Kuna headache ambayo itakusumbua. Pray for deliverance. Kwa nyumba deliverance itafanyika, headache itaisha. Sio kila kitu. Jifunze maombi ya ukombozi. Na kama hujui, sijui, but nishafundisha. Kuna kiungo cha mwili kinakusumbua, ingia kwa maombi, omba maombi ya ukombozi, utaona unapona bila mtu kukusaidia. Mungu ndio anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu nyepesi. Watu huona kutoa pepo ni ngumu sana. Watu wanaona yani kubomoa utawala wa giza ni kitu ngumu. Sio ngumu. Ukijua kile unafanya ni rahisi. Ni dakika ishaenda. Hautasumbuka. Nyinyi wote, everybody, nyinyi mnaweza fanya prayer of deliverance, nyinyi wote. Na hakuna mtu atakuwekelea mikono, wewe utaomba na ukombozi ishuke na ufunguliwe venye ulikuwa. Jifunze. You want to defeat this spirit, pray a prayer of deliverance. Bwana Yesu asifiwe. That is prayer number 2. Prayer number 3, sala la uponyaji, prayer of healing. I think hapa unapata at least. Hayo ni maombi ya kujikomboa wewe mwenyewe, hauhitaji mtu, hauhitaji pastor, hauhitaji nani aje kukuombea. Wakati unaanza healing prayer, heal me O Lord, deliver me. That is a prayer of healing. Unajua unaweza kichwa inaweza kukuuma na wewe uamuke na ujiekelee mkono na uombe na ukemee na unapona. Hata unaweza kemea, wewe ukianguka anguka tu. So long as ushakemea. Hapo chini itasemea hapo ninaenda na ulishaiambia get out na inaenda tu. Alafu naamuka unatingisha kichwa unasema niko sawa. Mnaweza fanya. Mzee jirani, shida yako ni gani? Huwezi omba maombi ya uponyaji peke yako tu. Ukiwa tu kwako, you pray a prayer of deliverance, healing. Unaomba tu, unajiekelea mkono. Unajua siku moja utajipata mahali pastor hayuko. Na simu haitaingia. Simu haitaingia. Ujaribu namba zote mpaka ujaribu ya ofisi. Unasema anga imeshikwa. Sasa nakufundisha ikishikwa wewe chomoka. Mimi Niliwaambia nilikuwa Lugari siku moja ninahubiri na kumbe mtu amekuja kuniroga Mungu. Sasa wewe ndio guest, wewe ndio unatoa mapepo. Watu wa Lugari, watu wa Mwamba, nyinyi wachawi, sio nyinyi. Hao. Nang'ang'ana na kumbe mtu yanang'ang'ana na mguu. Sasa nina break saa 7. Nakaa hivi, mguu imekataa. Sasa ni nani utaita kuombea? Watu wanakuja wewe uwaombee. Na kweli unafanya deliverance, watu wanapona, wewe umevamiwa. Utafanya nini? Nianze kusemea hapo Yesu samea. Na nilikuwa ni mission. Utaanza kuniambia pastor hukuwa na imani. Imani na nilitimua. Sasa ilibidi nikae vizuri, nikaweka mguu kwa kitanda juu. Nikashika mkono. Nikasema, in the name of Jesus, you witch, I command you. Walikuwa wanagonganga mlango, mtu amekazana huko. Chai iko tayari. Laji me. Na mimi huko naambia Mungu, heal me. Heal me. Nilipomaliza nikasimama, mguu ilipona. Nikarudi, akakuwa hako. Tukaangaliana tu. Tukimalizia aliniletea kuku. Si nilikuja nayo walikula. Kula kuku. Ya yule aliniroga Mungu. Alikula. Sasa alijua hii ni mtu gani? You can pray a prayer of healing. Wewe unashika unasema, God, I declare healing. Sio ukae tu juu unaumwa, wewe unakaa unangoja upige simu. Simu kama haingekuwa. Mwambie jifunze kujiombea healing saa zingine. Wewe jiombee uponyaji. Jina la Bwana litukuzwe. Learn to pray ili ujikomboe kutokana na roho ya usaliti. Sala lingine unapaswa kuomba ni sala ya ulinzi. Prayer of protection. God to protect you. Ukienda kazini, ukirudi nyumbani, ukiwa wapi, ukisafiri, pray a prayer of protection. Wengi tunaomba lakini tunasahau. Hapa nimechukua tu maombi aina 5 ya kukusaidia kujikomboa mwenyewe bila mtu kuja. Ombi la mwisho hili ambalo kwa yale nimechagua ni sala kwa ajili ya kanisa. Every time you pray for a church, you will receive your deliverance. Sio hata umejiombea. Ikiwa utatenga uanze kuombea kanisa na kuna kitu ambacho ungetaka kifanyike kwako, that's when wewe unaanza kureceive healing yako, deliverance yako. So kama uko hapa ukianza kuombea kanisa na ukuwe mwaminifu, ambia Mungu afanye kitu kwa kanisa, jua ya kwamba ni deliverance yako inafanyika. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nimekupa aina 5 ya maombi. Please, ningeomba umaintain. Sio kuhusu kuzuia roho ya usaliti, but for your personal need. Unaweza jiombea. You can do deliverance. You can. Nyinyi, there is nobody here anaweza shindwa kufanya deliverance. Hakuna. Vile tu uko hivyo, God can use you and you do deliverance. Kupitia Yesu Kristo, ushindi dhidi ya roho ya usaliti. Kwa maombi, msamaha, uaminifu na nguvu za Roho zitatusaidia. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba tusome kitabu cha mwisho Warumi 8:37. Romans chapter number 8 verse number 37.
Warumi 8:37 inasema, lakini katika mambo hayo yote
Aha. Katika mambo haya yote tunashinda,
tunashinda, na zaidi ya kushinda
na zaidi ya kushinda
kwa yeye aliyetupenda.
Yeah. Kwa mambo haya yote tunashinda. Jina la Bwana litukuzwe. Every trouble you are going through, you are winning. Tutashinda kwa kila mambo yanayotendeka. Kama kuna mambo yamekuwa mazito, kama kuna changamoto, kama kuna hali yoyote adui alipata nafasi, Warumi anasema tunashinda. We are winning. Huwa anasema we are a winning team. Jina la Bwana litukuzwe. We are a winning team. Ningetamani tuinuke wote ili tukaweze kuomba.